بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. صدق الله العلي العظيم. Aya hizi nne kutoka aya ya 50 mpaka aya ya 53 ndizo aya ambazo tunataka kuendelea nazo leo katika tafsiri ya Suratul Kahf. Kinachozungumzwa mwanzo wa aya hizi ni kisa maarufu katika Qur'ani ambacho kimekariri mara baada ya mara, masala ya kuumbwa Nabii Allahi Adam alayhi salam na mjadala au tatizo la kusujudiwa na malaika na Ibilisi kukataa. Kisa maarufu hiki kwa kila Muislamu na kimekariri katika sura kadha wa kadha, ingawa katika tikrari ya kisa kama hiki kuna sababu mbili. Kwanza, katika kukaririwa kisa chenyewe hakikuelezwa sampuli moya katika kila mahala kilipoelezwa. Kama hatuwezi kufuatilia kuzieta aya zote kila mahala kilipoelezwa, lakini ukitaamali utakiona katika kila mahali Mungu akikirudia kisa hiki huwa atakuwa pande fulani za kisa na mara nyingine atakuwa upande mwingine. Pili, kisa katika Qur'an si lengo kwamba chataka kueleza ni kisa, na masala haya mimi nimeyazungumza mara nyingi hata tulipoanza kueleza kisa cha Ashabul Kahf. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumia qasas kama chombo cha kufikisha fikra au kufafanua fikra na kuiweka wazi. Sababu leo katika uslub, katika manhaj ya kuzieleza fikra unachukuliwa mfano ni chombo muhimu, na tutakuja baadaye Mwenyezi Mungu mwisho katika hapa hapa kueleza ziswa zingi. Lakini tumetoka kwenye Ashabul Kahfi tukaingia kwa wale jamaa wawili walokuwa na bustani, kisha twaja mwisho kutaja kisa cha Nabii Allahi Adam na Iblis. Utakuta Mwenyezi Mungu atuambia walaqad sarrafna, aya 54, walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathal wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Yani Mungu asema hatukubakisha kila mfano unaoweza kutumika katika kufafanua fikra za Qur'ani, mwongozo wa Qur'ani, hatukubakisha. Walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani Mpaka mwisho wa aya Mwenyezi Mungu atuambia kila kitu tumejaribu kuweta nini? Mathal. Takuja mahala pake kueleza daurul amthal fi taqribil afkar. Mithali yeo zina dauri gani katika kuifikisha na kuikaribisha fikra katika akili ya ule unaizungumza naye. Sasa kisa cha Nabii Allahi Adam na kusujudiwa na malaika ni kisa kimetumika katika fikra mbalimbali za Qur'ani wakati kikihitajika, na hapa kimetumika kwa msingi huu. Kuna fikra yazungumzwa yataka kuletwa karibu, takribul fikr, imetumiwa mfano huo. Ni fikra gani? Hebu tuikumbuke tulikuwa tukizungumza. Turudini nyuma tutoka hapo ndio tutapata mafungamano. Tunaweza kunena tumetoka kwenye Ashabul Kahfi tumetiwa kwingine, mara tumeruka kwa Nabii Allahi Adam na kusujudiwa na malaika. Kuna irtibati gani katika Qur'ani hapa? Nafikiri tukikumbuka tulipomaliza kisa cha Ashabul Kahf tuliingia kwenye kisa cha Rajulaini ambao Mwenyezi Mungu atuambia ja'alna li ahadihima jannatain. Kisa cha Rajulaini madhumuni yake ilikuwa ni kisa cha ghani ambaye ameghurika na utajiri wake, sio? Na upande wa pili ni maskini ambaye amekinai na umaskini wake. Ndio message ilikuwa yataka kuelezwa pale. Wale bwana aliponena ana aktharu minka malan wa azzu minka au wa a'azzu nafara, iwajisikia ghurur. Na Mungu akaionyesha ghurur, sura iliyo hatari katika kumwangamiza mwanadamu na katika kumtoa katika imani kumpeka katika ukafiri, ghurur. Na ndio ule bwana akawa atafika mahali mpaka kukanusha maadi, kukanusha siku ya kiyama, kwa sababu ya kujiona yeye ana pesa sana na ana watu wengi wamemfuata nyuma. Akawa atanena kwamba hakuna kiyama, na kikiwa kiko basi Mungu atatuangalia sisi. Sasa Mwenyezi Mungu katika kukieta kisa, sitaki kurudia iliyopita, kisa cha Nabii Allahi Adam na sujudul malaika, ataka kupiga kama wanavyosema wenyewe wataalamu, ni dharbun fi umqi tarikh. Kama wewe pale unapotia mkono deep ndani ya birika, wataka kwenda kutunda shilingi kule ndani kule kwenye ukweto wa birika, au unapoingiza mkono wako kwenye gunia la sukari ukapeka ndani kabisa, wataka kutunda kitu. Sasa Mungu yuwa itunda fikra katika ukweto wa historia ya mwanadamu ya masala ya ghurur, yalitoka wapi? Ni nani wa kwanza katika historia ya ulimwengu aliyopotezwa na kisa cha ghurur? Iblis. Ukiisoma kadhia ya Iblis na mahali alipofika, kisha kwa nukta moya akaja akaanguka mpaka akasikilia asfala safilin. Alikuwa uko katika a'la iliyin mpaka amewapita malaika. Ile takarubi yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaanguka mpaka akaenda asfala safilin. Sababu nini? Hizi tuziwili peke yake, ambazo hizi tuziwili ukweli wa mambo zarudi kwenye kitu kimoya, ni kibri na ghurur. Ambao kibri ni ibnu ammi ya ghurur, ama ni ibnul ghurur. Kibri chazaliwa na nini? Na ghurur. Mtu anapojisikia ndipo anapofanya nini? Anapotakabar. Haiwe, kibri hakiji tu hivi hivi, lazima kimejengwa katika fikra fulani kwa yule anayefanya kibri. Fikra yenyewe ni mtu kujiona yeye ni bora. Ndio ile ile ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Na ubora unajengwa kwenye mali, ubora unaweza kujengwa kwenye elimu, ubora unaweza kujengwa kwenye mambo mingi ambao unapeka kwenye kuzalisha kibri. Sasa nafikiri hapa ndio tutaipata ile Irtibat, mafungamano ya tunapotoka na kwa nini tumekuja kuregeshwa nyuma kwenye maumbile. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia kumbukani, somani historia, kwa sababu mkisoma historia hamutohitaji kukariri yale makosa yaliyotendeka. Itakuwa fulani alifanya hivi akaanguka hapa, sisi sio turudie tena kila kitu tujaribu, kwa sababu ikiwa kuna waliojaribu tutosheke na tajruba zao. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia wa idh qulna, yani wadhkuru, kumbukani, rudiani memory yenu, mfufue katika historia. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, kumbukani pale tulipowaambia malaika. Angala Mungu hakuanza ilikujaje malaika akaambiwa wasujudie, kwa sababu pati hiyo ya kiswa hapa haihusiki. Na nikakwambia hichi kiswa kila mahala kinatukuliwa kwa kadri ya lile linalozungumziwa. Hapa muhimu unatakikana masala ya kusujudu na ibilisi kukataa. Ama ilikuwaje malaika wakaambiwa msujudie Adam? Mpaka turudie nyuma, wa'allama Adama al-asmaa kullaha wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adama fasajadu. Sababu malaika la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaika ni ma'sumun. Taban ingawa kuita isma kwa malaika ina ishkali, sababu ina nau'u min aljabr. Isma yao ni ya kulazimishwa, si ya khiari. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa. Ibilisi akakataa. Na katika baadhi ya aya alieleza sababu zake za kukataa, au Mungu alizieleza. Kuna sehemu Mungu ndio ameialil sababu, yani yeye ndo ameitaja kwa nini Ibilisi anena aba wastakbara. Kwa hivyo sababu za kukataa, al-iba ni kukataa, ni istikbar, ni kibri, ni ghurur. Kuna pengine akajieleza mwenyewe Iblis akimwambia Mwenyezi Mungu, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, itakuwaje mimi standard yangu tofauti na standard ya Ibilisi, ya Adam. Mimi nimeumbwa kwa moto, nimeumbwa kwa mwangaza. Umwangalia mimi akiumbwa, takuwaje mimi nimsujudie huyu? Angalia ghurur inavyojitokeza. Hapa haikutegemea mali kama ya wale rajulain, haikutegemea elimu. Hapa ghurur imetegemea nini? Tuite qaumia, irqi. Imetegemea kama leo ghururi iliyoko ya rangi, ya ukabila, tunaita ni ghurur ambayo imejengwa katika msingi wa irqiya, unsuria, kwamba mimi umeniumba na rangi hini, vipi nitamsujudia huyo? Hizi ndio ghurur zinazoitwa na unsuria, ukabila, rangi. Taban Ibilisi hakuangalia ukabila, kwa hakuna kabila pale, lakini ameangalia umbile, amepiga kwenye umbile. Mimi nimeumbwa na moto, huyo ameumbwa na nini? Na mtanga. Itakuwaje mimi nimsujudie yeye? Illa iblisa kana min aljin fafasaqa an amri rabbi. Alfisq ni kuasi, ni uhalifu. Kwa hivyo Ibilisi akahalifu, akaasi amri ya Mola wake, pamoja na kwamba ajua vizuri sana si maasi yamezojengwa ati juu ya fikra ya kutomuyua Mungu, hana takwa ya kutosha. Ibilisi alikuwa amefika kilele cha maarifatullah ambao si yoyote anaweza kufikia.
Lakini ghurur ikaja ikafinika pazia maarifa yote aliyokuwa nayo Ibilisi, aqida safi aliyokuwa nayo yote ikawa haifalii kitu, na ikampelekea yeye fafasaka an amri rabbih. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutukumbusha atuzungukia hutubu sisi. Ya Ibilisi yamepita, lakini ni tajruba, ni tarikh. Iwekeni mbele ya macho yenu, isomeni, angaliani ghururi imemfikisha wapi Ibilisi. Imemwangusha kama ilivyomwangusha ule alikuwa akidai ana mali mingi, ana mabustani mingi, akishtuka kumeingia moto, fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaq, hana kitu asubuhi. Na Ibilisi baina ya muda ameanguka, badala ya kuwa ni akrabu alkhalqi ila Allah, akawa ndio abadu nasi au abadu alkhalqi min Allah subhanahu wa ta'ala, ndio alolaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa namna hii, nyinyi mwataka kumfanya yeye ndiyo kielelezo chenu, mtu wa kwanza alopotezwa na ghurur, alopotezwa na anasa na mambo na elimu na nini, ni Ibilisi. Akafanya ghurur. Afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni. Tuuliza swali ambalo si lengo kujibiwa, ni lengo kuamsha hisia, ni lengo kukuonesha kwamba mwelekeo sio. Ikiwa kuna mtu atapata chembe ya ghurur katika nafsi yake, ni maana amemfanya Ibilisi ni wali wake, kwa sababu muassis wa fikra ya ghurur ni nani? Ni Ibilisi. Aba wastakbara khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ghurur yaweza kudhihiri kila sampuli. Afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni, vipi nyinyi mwamtukua huyu Ibilisi mukamfanya kwamba yeye ni wali wenu? Hastahiki huyu, hastahiki kuwa kielelezo, kwa sababu yeye ameanguka kwenye mtihani. Vipi mwafuata mtu aliyoanguka? Nukta ya kwanza. Mtu anapotukua kielelezo kwa mwingine, atukua kielelezo kwa mtu aliyefaulu, hatukui kielelezo kwa aliyefeli. Na hii ni muhimu sana fikra hii wanadamu kwetu sisi, taka tuiangalie katika maisha yetu. Mara nyingi sisi tuna tabia ya kutukua kielelezo kwa watu waliofeli. Kwani mtastaajabu mimi na maneno haya. Mfano tu leo katika mujtamai wetu wa ilmu, wa talabatul ulum, wakati unapotaka kumjadili mtu ama kumlaumu ama kunini, kwa nini umefanya jambo fulani, utakuta anapojitetea ajaribu kudhihirisha mfano mwingine wa aliyefeli. Mbona fulani ufanya? La, fulani nafanye, lakini fulani ndio kielelezo chako wewe. Wamwambia mtu mbona hutwalia, kwamba mbona fulani atwalii? Na sitwalii, yani masala ni yako. Ndio swali jamaa, mbona fulani aswali jamaa? Na siswali jamaa, ni yako. Au wewe watu kwa kielelezo kwa failure? Mwenyezi Mungu atutahadharisha na fikra hizi. Usijaribu kuziba tatizo lako kwa kutukua tatizo la mwingine kulifanya ndio ni ngao, kwa sababu unapoziba tatizo lako ukataka kutumia kiraka cha tatizo la mwingine, huwa wewe sampuli fulani umemfanya yule aliyefeli ndio kielelezo chako. Na ndipo linapokuja hili swali kwamba afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliya, nyinyi mwamfanya Ibilisi na wale watoto wake, kizazi chake na jeshi lake Ndio mawali wenu? Mataka kufika alipofika yeye? La, hatufai kufika hapo. Hilo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, swali hili lagonga mahala pengine. Swala linagonga mishipa muhimu. Mishipa ya kwanza ni kwamba usikubali kumfanya mtu ni kielelezo chako aliyefeli katika maisha yake. Pili, usimfanye kielelezo mtu anayepanga kukuangamiza. Kielelezo chataka kiwe kwa mtu ambaye kwamba yuwafikiria nini? Uongofu wako. Sasa Ibilisi, tukirudia tarikh, baada ya kiswa hiki alitukua ahadi ya kutupoteza. Ibilisi ni adui yetu na amekula yamini atatumia mbinu aina yoyote atupoteze sisi. Vipi tutamfanya kielelezo chetu adui yetu? Hata masala ya kufeli na kufaulu, aweza kuwa mtu amefeli, nukta ya kwanza, lakini si adui yako, hufai kumfanya kielelezo chako. Pili, ni adui. Alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Mungu atuambia, sikuwaahidi mimi kwamba musimtii shetani kwa sababu ni adui. Adui hafai kutiiwa. Sasa vipi mwamtukua adui mwamfanya ndio kielelezo chenu? Afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu, au wa hum lakum adu. Na yeye Ibilisi na kizazi chake mwajua wazi kwamba ni maadui wenu nyinyi. Bisa lidhalimina badala. Angalia kipande kinaamsha fikra ya mwanadamu. Vipi wabadilisha chema kwa kiovu? Ni kubadilisha kuovu sana. Bisa lidhalimina badala. Badala ya nini? Madhalim ni badali mbaya sana wanayotukua wakamwata rafiki yao, wakamtukua adui yao ndio kielelezo chao, wakamwata aliyefaulu, wakamtukua aliyofeli ndio nini? Ndio bisa lidhalim. Nyinyi kielelezo chenu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Nyinyi kielelezo chenu ni watu wema. Nyinyi anaofaa kuwa walii wa kihakika wetu sisi ni nani? Ni Khaliquna, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaotupenda, anaoturehemu, anaotutakia uongofu, anaotutakia mema. Lakini sisi huenda tukabadilisha ule anayestahiki kuwa walii, anayestahiki kufuatwa, anayestahiki kutiiwa, tukamuondosha, tukamweka sio stahiki, tukamtukua Ibilisi ndio tukamfanya ndio walii wetu. Bisa lidhalimina badala, ni badali mbovu sana. Yani bisa shaitanu, fa'ilu wa bisa, bisa shaitanu au bisa iblisu lidhalimina badala, ni badali mbovu sana wanaoitukua madhalimu kumtukua Ibilisi na kumwata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu yuenda katika kuikamilisha zaidi hii fikra, kutuonesha kwamba Ibilisi hafai. Nimenena sababu ya kwanza, amefeli yeye mwenyewe, na mtu felia hafai kuwa ni kielelezo chetu. Pili, Ibilisi ni adui, na adui hafai kuwa ni walii, kwa sababu atakuwa yeye hutupangia kutuzamisha tu. Tatu, tujalie Ibilisi si adui yetu, tujalie Ibilisi hakufeli. Wilaya haipekwi tu ovyo. Masala ya wilaya ya utiifu Masala ya kumwatia khatamu kiumbe mwingine ndio akupelekee maisha yako, ndio akuongoze katika maisha yako, sio maana ya wilaya. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Wilaya, masala ya wilaya hayakujengwa tu, na hapa ndipo watu watakawafahamu sana sana sana, na ndipo tunapokosana mara nyingi, sisi kama Mashia tunapoambiwa hutukana maswahaba. La, haitoshi maswahaba kuwa wema kupatiwa wilaya, haitoshi. Haitoshi mtu kuwa mwema wewe umkabidhi khatamu za maisha yako. Wilaya ni sampuli. Hapa napenda nifahamike vizuri sana. Wilaya ni sampuli ya uendeshaji wa ulimwengu kwa kadri anapopoa uwezo huo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo atakayekuendesha. Ni sampuli. Kama malaika wanapoingia katika kuendesha mambo ya uumbaji, kama malaika wanapoingia katika kuendesha mambo ya nini? Ya riziki. Kama malaika wanapoingia katika masala ya kufisha na kuhuisha, na anaofisha nani? Ni Mwenyezi Mungu. Si masala ya kuitundia mtu kumweka tu, swali sana, hufunga sana, anaswali usiku kucha, anafunge mitana yote, ala wasala, va peponi, hana shaka. Masala ya kufika kwenye cheo cha kuingia katika uendeshaji wa mambo ulimwenguni ni masala yataka kuangaliwa kiasi kikubwa. Na ndio Mwenyezi Mungu asema Ibilisi hafai kupoa wilaya kwa sababu tatu. Kwanza, ye mwenyewe amefeli katika maisha yake, na aliyofeli hawezi kuongoza mtu. Na hapa ndipo utafahamu maneno ya Nabii Allah Ibrahim alipomuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alipomwambia inni ja'iluka linnasi imama, qala wa min dhurriyyati, qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Ahdi, Mungu aiita ahdi, wilaya yangu, uimamu ambao ni nau'un min wilayati. Huwezi kupata mtu ambaye amefeli yeye. Dhalim ni mtu yeye amefeli. Wilaya haifai kupoa mtu ni adui ya wale atakayokuwaongoza. Aduu lakum. Wilaya ni sharuti ya mtu amezofika kwenye kiwango hiki anachokizungumza Mwenyezi Mungu. Sharti ya tatu anapotwambia ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ardh. Huyo Ibilisi, dhamiri ya hum yarudi kwa Ibilisi na nani? Na dhuria zake, ambao nyinyi mnataka kuwapa wilaya, hao mimi sikuwashirikisha. Ya vizuri sana hiyo. Ishhadi hapa si ushahidi wa kwenda kuoa. Si masala bwana mimi nitakuoa la ndo uwe shahidi, yani ambazo uwajituka sijui kadhaa. Ushahidi hapa si ushahidi wa masala ya kuwata, wala si ushahidi wa kutoa kotini. Ushahidi hapa ni ule unaotoa ushirikisho katika nyanja za uumbaji. Taban nifahamike, sineni kwamba Mungu sasa muhuweka shuraka. La, mimi siko kwenye masala ya shirki ile inayozungumzwa na Makureishi. Mimi niko na masala Mungu ye mwenyewe ameweka watu fulani katika kuendesha maumbile yake kama malaika. Kuna Israeli utoa ruhu, kuna Israfili sijui mambo ya mvua, kuna Jibrili amepoa wizara ya nini? Ya wahi. Kwa hivyo wizara ya wahi, naita wizara taban, si wizara kwa maana hizo tunayoelewa sisi. Wizara ya wahi ni sampuli ya Mwenyezi Mungu ya kuwashuhudisha baadhi ya ziumbe zake katika kuendesha mambo yake. Kwa hivyo katika wizara ile kuna nani? Kuna Jibril. Katika wizara ile kuna nani? Kuna mitume. Katika wizara ile kuna nani? Kuna aulia, hao wenye wilaya. Sasa vipi mwampa wilaya mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu asema mimi mwenyewe sikumshirikisha? Ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ard, kuatia katika mipango hiyo mimi mwenyewe.
Wakati nilipokuwa nikiumba mbingu, wakati nilipokuwa nikiumba ardhi, hawa kina Ibilisi na dhuria zake hawakuwa na msharaka wowote hata wa ushauri katika mambo haya. Kwa Mwenyezi Mungu hataki ushauri kwa kiasi ambacho kwamba mpaka nyinyi muwe mtafahamu kwamba hawa wastahiki kuwa mawalii, hawastahiki. Wala khalqa anfusihim, hata licha masala ya kupekesha ulimwengu na kuumba ulimwengu, wao hawakuwa na shuhudi yoyote hata katika kuumbwa wao wenyewe. Wama kuntu muttakhidha almudhillina
Almudhillina aduda, wala sikuwa mimi ni mwenye kuwatukua wapotevu ndiyo usaidizi katika kuumba na kupekesha mambo ya uumbaji. Kwa hivyo kwa ya kumtii Ibilisi na dhuria zake ni masala ambayo hayafai kuweko kwa anayemwelewa Ibilisi, kwa anaoelewa tarikhi ya Ibilisi. Na yule anayefanya ghurur huwa ni mfuasi wa Ibilisi, huwa amemshirikisha Ibilisi, kwa sababu kumtii Ibilisi ni kumpa wilaya ambayo hakupoa na Mungu. Unapompa wilaya ambao hakupoa na Mungu, umeingia katika nauun minashirki. Ukiingia katika shirki, sasa Mwenyezi Mungu aturudisha tena siku ya Kiyama, tuambia wa yauma yaqul, siku atakao kulingania kunena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hawa wamezughurika, watakapokuya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu atawaambia nadu shurakai alladhina za'amtum, hebu nietieni na mimi wale wasaidizi wangu mulodai nyinyi. Shurakai alladhina za'amtum, kwa mimi sikuwapa nafasi hiyo, hebu waiteni waye wawasaidie, kwa sababu ikiwa mtu ana wilaya na amepona Mwenyezi Mungu wilaya, atakuwa na shafaa. Ndio unapata mlango moyo kwa moyo wa shafaa, ataweza kuwasaidia walomfuata, kwa sababu watamtaja, sisi tumemfuata fulani na wewe umetuambia tumfuate. Sasa Mungu atawaambia nyinyi mlipomfuata Ibilisi mumemweka kwenye daraja ya wilaya na mumemshirikisha sampuli fulani katika nyanja za uendeshaji, awankueni sasa. Fada'auhum, watawamkua, falam yastajibu lahum, hawatowaitika. Kwa nini hawatowaitika? Si kwamba hawasikii, kwa sababu wajua hawana cha kutoa, bali wao wana mizigo yao, hawataki kusikia mizigo ya wengine. Ile aya tunaisoma kila siku, idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'adhaba wa taqatta'at bihimul asbab, siku watakao kuwaruka wale waliofuatwa, kuwaruka waliowafuata, kwa siku ya kurukana, kwamba la bana, kila mmoja anabebe mzigo wake bana, mimi sikukwambia. Na Ibilisi tu kuna aya kadha zaeleza siku ile atakuwa yeye ndio mu'min ala darajati isma daraja kuna number 1 ya tauhid siku ya kiyama. Sasa falam yastajibu lahum, hawatoaitika. Natija ni nini? Waja'alna bainahum mawbiqa, yani halakan. Siku hiyo sasa itakuwa ni siku ya maangamivu, na hii ndiyo natija ya ghurur ambao tunataka tuwe na hadhari nayo katika maisha yetu. Halaka ni ipi? Ndio hii inayotufuatia sasa katika aya, wara almujrimuna an-nar, watakaoya kuona wale mujrimun. Na angalia Mwenyezi Mungu ametumia neno la ijram kuliko neno la shirki, sababu ijram ni aamu min al-kufri wa shirki. Mujrim ni kila anayefanya madhambi. Hata baadhi ya Waislamu wanaweza kuingia chini ya unwani hii ya mujrimun.
Yani ni kuonesha kwamba pia kuna kundi la Waislamu ambalo litapotezwa na Ibilisi, litatiwa katika masala ya ghurur. Waraa almujrimuna an-nar, wale watu wabaya wakiukaji wa sharia watakapokuja kuona moto kwa macho yao. Sasa si masala ya habari, si masala ya qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, si masala ya qala Allah ta'ala. Sasa ni masala wakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Masala kila kitu ukiona kwa macho yako. Watakapo kuona moto kama ule watafanya nini? Fadhannu annahum muwaqi'uha. Haitoshi kuona moto. Yo, kabla ya hisabu, Mungu atuokoe katika uwanda wa hisabu, bila shaka tutakuwa mambo tushayaona, pepo iko wapi na moto iko wapi. Lakini kabla ya mahakama ya Mungu haijatoa uamuzi wa bado hakujajulikana mbithi na mbivu. Kwa hivyo japokuwa watakuwa wameuona moto katika stage ile, lakini hawajajua kwamba wao ni katika wenye kuingia au ni katika wale ambao hawatoingia. Sasa ndio Mwenyezi Mungu akaja akanena baada ya kuwa wameuona, fadhannu fatayaqanu. Dhanni hapa imekuja kwa maana ya yaqin, na wakawa na hakika annahum muwaqi'uha. Angalia, kuna ibara ya waqi'uha hapa imetumika muwaqi'uha. Wao wataingia moto na moto utawaingia wao. Subhanallah. Wao watatupwa ndani ya moto na moto utarushwa juu lao, yani yaqa'u ahaduhuma ala al-akhar. Wao mujrimuna yaqa'una fi an-nar wan-naru taqa'u ala al-mujrimin. Wao watauangukia moto na moto utawaangukia wao, kama vile Mwenyezi Mungu anavyotuambia, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara. Kuni hutiwa kwenye moto na moto huwaka kwenye nini? Kwenye kuni. Angalia hii waquduha an-nasu wal hijara, isome kuni katika moto yafanya kazi gani? Kuni yawasha moto na moto waiwasha kuni. Kuna alaka mutabadala, si kimoja kinachowasha kingine. Moto bila ya kuni hauwaki, na kuni bila ya moto haziwaki. Kwa hivyo wewe unapotukua kikuni ukakitupa kwenye moto, huwa kuna kuni yateza dauri fulani kwa ule moto na moto wateza dauri kwa ile kuni, na hii ndio maana ya muwaqaa. Si kimoja tu kimeingia kwa ndani wake, zote ziwili zabadilishana. Fadhannu annahum muwaqi'uha, wao wataingia kwenye moto na moto utawaingia wao. Mwenyezi Mungu atulinde na moto hunu. Waraa almujrimuna an-nara fadhannu annahum muwaqi'uha walam yajidu anha masrifa, na hawatopata kitu chochote ambacho ni chenye kuwakomboa, ni chenye kuwasarifu. Sarfu shay'i ni kukiondosha kitu na kingine, ni chenye kuwatoa wao katika moto, ni chenye kuwakomboa wao na ule moto. Kwa sababu gani? Hawakuwa na wilaya kwa wale ambao waweza kutegemewa kuwaokoa wao na moto kama ule. Hizi ndizo aya ambazo tulikuwa nazo leo katika kukamilisha fikra ya ghurur na kisa cha ghurur katika tarikhi ya maumbile kilivyoanza kwa Ibilisi. Kabla sijamaliza darasa kwa dakika 5 zilizobakia, kuna zitu wazikiulizwa sana na mufasirina huzishiria, ningependa pia leo kuzirudia, japokuwa nimezitaja mara kadhaa katika maswali ambayo watu huwa wakiuliza katika kadhia ya Ibilisi kukataa kumsujudia Adam. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam.
Taban kuna amr ambayo ni ya kusujudu. Sujudu walioamrishwa mukallafina, tunawaita mukallafina kwa hii amr. Aya iko wazi ni nini? Ni malaika. Moja kwa moja Ibilisi haimuhusu amri kama hii, hahitaji mukhassis. Hiyo wanaita takhassus katika usulul fiqh. Kuna takhsis, kuna na takhassus. Takhsis ni kama kusema akrimil ulama, waheshimuni wanazuoni. Tukampata alim, kisha ikaja dalili nyingine akatwambia msimuheshimu mwanachuoni huyu kwa sababu ni fasik, ni mwanachuoni. Ile unwani ya wale tulioambiwa tuwafanye nini, tuwaheshimu, yantabiqu alayhi, yani ulama, wanazuoni, na huyu ni alim. Kisha ikaja dalili nyingine ikamfanya nini, ikamvua yeye, kanena la, huyu msimtukuze, ni fasik. Hii tunaita ni nini? Takhsis, khas na am. Kisha kuna wakati Mungu anaweza kuambia ahalla Allahu al-bay', Mwenyezi Mungu amehalalisha nini? Bei. Ijara ni bei, kuajirishana kitu ni bei, kuazimana ni bei, si bei. Kwa hivyo moja kwa moja hukumu za bei haziwezi kuingia kwenye nini? Ijara. Haziwezi kuingia kwenye nini? Istiara, kuazimana. Haziwezi kuingia kwenye nini? Hiba. Wala hatutaki dalili kuzitoa hizi, zatoka zo wenyewe, kwa sababu hukumu imefungamana na nini? Na bei, na hizi si bei. Sasa hapa Ibilisi watoka takhassusan, wa idh qulna lilmalaikati isjudu. Kwa hivyo amri yaikezwa kwa nani? Kwa malaika. Ibilisi malaika? Si malaika, haimuhusu amri hii. Sasa ikiwa haimuhusu amri hii, kwa nini alikuja kuadhibiwa? Kwa sababu ya kukhalifu hii amri, na amri yeye haimuhusu. Ni swali taklidi, yani kila mmoja walijadili. Wanazuoni katika kulijadili swali hili, kuna baadhi wachache wamedai kwamba Ibilisi alikuwa ni katika malaika. Na hiyo huambiwa ni kukimbia swali, si kulijibu, yani kupunguza, wana katika malaika yamezie. Lakini ukweli wa mambo Ibilisi si katika malaika kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, malaika tumeambiwa na Qur'ani, la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaika hawamuasi Mungu. Ikiwa Ibilisi ni katika malaika, ilikuwaje akamuasi? Na Qur'ani yenyewe inatuambia la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hii ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, aya iko wazi, kana minal jinn, ya tunaisoma sisi hapa, fasajadu illa iblisa kana minal jinn. Kwa hivyo Ibilisi ni katika majini. Ndipo sasa hapa wakaja wanazuoni wengi wakanena Ibilisi alikuwa ni katika majini, akafanya ibada, akafanya ibada mpaka akapanda, akawa ni lazima atoke katika kiwango cha majini aingie katika kiwango cha malaika, na akawa yuaishi kati ya malaika kana kwamba na yeye ni mmoja katika malaika, japokuwa hakika yake yeye ni nani? Ni jini, lakini zitendo zake, toa yake, ibada yake ilikuwa hana tofauti na nani? Na malaika. Na hii ndio ilompa tikiti Ibilisi kuishi katika jamii ya nani? Ya malaika. Sasa ilipokuwa Ibilisi yuwazingatiwa hukman la haqiqatan, kihukmu kwamba ni kama malaika, japokuwa hakika yake si malaika, ilikuwa amri zinazotoka kwenda kwa malaika na yeye zamtanganya. Sitaki kuja na mustalahati nyingi za kielimu, lakini aliingia katika grupu la malaika na ye mwenyewe ajua hilo kuliko sisi tuulizao leo, kwa sababu alipoulizwa na Mungu, kwa nini hukusujudu? Swali hili tunaloulizwa sisi Ilikuwa Ibilisi alione ni hodari zaidi kutushinda sisi. Tukamwambia Mwenyezi Mungu, bwana wewe umenena usjudu, qulna lilmalaikati usjudu li Adam, na mimi si malaika. Angejitetea vizuri, lakini Ibilisi mwenyewe hakujitetea kwa hoja hiyo. Ikiwa hakujitetea kwa hoja hiyo, ni maana yeye mwenyewe alifahamu kwamba amri yamfanya nini, yamhusu, na yeye yuwatanganywa mimbabi taghlib wanena. Kwa hivyo yeye mwenyewe hakujitetea, sijui kwa nini sisi tunabidi sana kumtetea, na yeye ni muyuzi zaidi. Yeye mwenyewe hoja alotoa ni ile khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, mimi siwezi kumsujudia huyu kwa sababu mimi niko juu yake, sio kwamba mimi si katika malaika. Hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa adhabu kwa kukhalifu amri ile, na ni kwa sababu amri ile ilikuwa yamhusu yeye Ibilisi na yamtanganya. Na nafikiri mpaka hapa itakuwa imeeleweka jawabu hii kwa ufupi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa naam. Naam. Aitwa Shureiji. Aitwa Shureiji. Shureiji namna ni kama jina lake. La. La, la. Angalia utekelezaji wa mambo katika ulimwengu una stage, na jambo la faulu zaidi katika kulitekeleza pindi unapoelewa unachokifanya. Mathalan, mimi na wewe tuweza kutukua magazeti katika kampeni, watu hawasomi hawafuatilii. Kawa tukitoka asubuhi mimi hununua gazeti na wewe hununua gazeti. Mimi husoma tu kwa kadiri niambiwe husoma gazeti, si kwa sababu ya ria, la, wala ikija kwenye ria itakuwa ni mushkil, kwa sababu tu kwamba hata nsome na mimi gazeti. Lakini baada ya kusoma tu pita tu, Yomo imefanya kadhaa, Kibaki imefanya kadhaa, simande wenyewe unena sisomi ile between the line, sio kusoma wara as-sutur, wala bwana nyuma ya mistari, si usome yale yaliyoko kwenye mistari au baina sutur. Wewe ukaosoma pale, bila shaka usomaji wa gazeti kwako wewe una natija kubwa kuliko mimi. Na mimi mtu aweza kuniambia bwana, afadhali usisome gazeti kama nikusoma namna hii, au usoma kama usoma ujuzu kama hizbu msikitini. Lakini la, siwezi mimi kuwa sawa na asosoma kabisa. Mimi naosoma magazeti fi sutur peke yake, siwezi kuwa sawa na asosoma gazeti kabisa, ingawa natija yangu ndogo kwa sababu sisomi kati ya mistari. Hivi ndivyo ibada pia. Hatonena mtu ambao huswali haelewi filosofi ya swala akipiga takbir. Unajua fikra ya haji, wewe utakuwa utakwenda haji mwisho utakwenda wote kuswali yani. Kwa sababu pia haji inao swala hizo, wakati unapopiga takbiratul swala, unapopiga takbiratul ihram, waelewa maana ya Allahu Akbar na madhumuni ya Allahu Akbar na ni nini kinachotakikana baada ya kuinena Allahu Akbar na yanayofuatia yani, na kurukuu na kusujudu. Sasa itakuja ikiwa basi hatokuwa hivyo basi afadhali tusende kuswali. La, kuswali ni bora kuliko kutoswali, na anayeswali akaelewa maana ya kuswali na akaishi na zile fikra za sala na nini, ni bora kuliko aswalio bila. Na hii ndio maana ya watu wapita na daraja. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Swala ile ile moya yaweza kuwa kwa huyu ina thawabu 10, kwa huyu ina thawabu 50, kwa huyu ina thawabu 100, kwa mwingine na 1000.
Na mmeswali jamaa moya, kulingana na vile unavyotayarishwa kiakili katika kuielewa ile swala. Na ndio utakuta baadhi ya riwayat zasema ibada inayoletwa kupitia misingi ya fikra ni bora ikiwa chache kuliko ibada inayoletwa katika misingi ya jahili ikiwa nyingi. Kwa mara nyingi mimi nimezungumza kuthra haina maana, yenye maana ni kaif. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, sio aktharu amala. Uzito wa mizani siku ya Kiyama si wingi wa swala, si wingi wa ibada, ni kaifa ya ile swala inayoswaliwa. Na hapa ndipo unapokuja kuonekana kwamba dauri ya ilmu katika ibada na kuipa uzito ibada. Ndio wale katika Zubdatul Ahkam akanena wa alimun biilmihi lam ya'malan yu'adhabu min qabli ubadi alwatan wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Umenifahamu? Ni muhimu sana kuwa na elimu, na nikizungumza elimu sizungumzi elimu ya kuua tu, elimu ambayo itaisupport ile ibada, itakuwa hadhir, elimu aqaid, namna unavyomfahamu Mungu, namna unavyoielewa tauhidi ya Mungu, namna unavyoielewa Allahu Akbar. Ndipo pale Imamu Zainul Abidin alayhi salam alipokwenda Sham akaomba nafasi hapo ya khutba, Yazidi akaiza, jamaa kana kijana huyu miaka 20 nayo atanena nini huyu? Kama kuna pressure, Imam Zainul Abidin akabidi apoe nafasi. Alipoanza kunena Yazidi akaona kwamba huyu muuni Yazidi, sipo nitakapo mimi. Nitakapo ni kwamba Yazidi akatoa amri madhini adhini ili Imam Zainul Abidin apate kufanya nini? Kunyamaa. Muangalie Imam Zainul Abidin alipopokea ule mwadhini, tukuja kuelewa ile aqida yake ilikuwa iko kiwango gani. Allahu akbar, Allahu akbar, na maneno alinena pale siku ya hifadhi yote. Ulipofika ashhadu an la ilaha illa Allah, akasema shahida biha lisani wa qalbi wa dami wa lahmi wa azmi. Umenifahamu? Hiyo si masala amwambia ule madhini, wewe kiwa wewe na Yazidi mwaitamka ashhadu an la ilaha illa Allah kwa ndimi zenu, mimi yaishi kwenye damu yangu, yaishi kwenye mifupa yangu, yaishi kwenye moyo wangu. Moyo ukigonga wagonga la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli Muhammad wa. Sasa utamuona Imam Zainul Abidin anavyosikiza mwadhini tofauti na mimi na wewe. Yusikiza mwadhini kwa filosofi hii, yani ya kila kilma cha mwadhini akibadilisha katika kuingia katika maisha yake na kubadilisha maisha yake. Taban hizi ni daraja na zataka watu kusoma na kupractice, lakini hatutonena mtu asende haji, kwa sababu mimi nazungumza mina nahia al-akhlaqiyya zaidi kuliko nahia fiqhiyya. Fiqhiyya haji ni sahihi ya ule Shuraij, wala Imam Zainul Abidin hakuibatilisha ile haji kwa maana ya kifiqihi, ameibadilisha ile haji kwa maana akhlaqi. Namaliza swala sitakufanya refu, ndio yale maneno neno man tafaqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa wa man tasawwafa wa lam yatafaqaha faqad tazandaqa. Taban mimi siko pamoja na tasawuf kwa maana ya tasawuf iloingiliwa na fikra za kibinadamu, lakini tukiwa tutaichukua tasawuf kwa maana ya akhlaq. Fiqhi bila akhlaq haina maana, na akhlaq bila ya fiqhi haina maana. Na tatizo kubwa leo la Waislamu wa leo ni fuqaha akthar min kaunihim akhlaqiyun. Umenielewa? Ni hodari tu, si istiqraru tosha. Yani tunapekeshwa zaidi na fatawa za kifiqhi katika ahkam kuliko kupekeshwa na akhlaq katika ibada. Umenielewa jamani? Mathalan faqih aweza kuambia swali ukaswali tap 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 ukainuka namna hiyo, atakwambia salatuka sahiha hasba dhawabit alfiqhiyya, Kwa misingi ya kifikihi itmiinani imepatikana hata kama nukta tatu. Sawa? Waweza kuingia leo Allahu Akbar, faqihi kwamba salatuka sahiha. Na sisi twajaribu sana leo kujitetea kifikihi, umenielewa? Lakini akhlaq ya kwambia swala yako haina natija, na akhlaq haina sifa ya ilzam ya kukulazimisha mara nyingi kama fiqihi. Akhlaq ina sifa ya kukulekeza na kukulea. Sasa ni muhimu kutangamanisha baina ya akhlaq na fiqhi, ndio tutaweza kufukia pale anapotaka Imamu Zainul Abidin. Isibaki swala ni kuangaliwa tu zile zilizotajwa kwenye risala amalia, kwanza ni kurukuu, kisha ni kusujudu, na rukuu ma yusamma rukua, fuqaha wakwambia namna hiyo, sio mujarrad wa kuinama, yani hadha yusamma rukuan, mishafiti. Lakini akhlaq haiangalii rukuu. Sitaki kukurefushia sana habari swala lako, lakini Imam Khomeini ana vitabu na wanazuoni wetu wengi waziita sirru salat, sirru saum, sirru lhaji, zile zinazoeleza hizo asrar za akhlaq. Ni muhimu tuzisome pia zitu kama hizi.